Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wote wawili nimeandika Sven Vandenbroeck, lakini pia nikamwandika Abdellah Benchikha, kocha ambaye ameipa USM Alger taji la shirikisho barani Afrika, ameipa taji la Super Cup ya Afrika baada ya kumbeat Al Ahly kwa goli moja. Ni kocha mwenye weledi, mwana asili ya Algeria. Masharti aliyotoa kocha huyu kwenye benchi la kwenye management ya Simba baada ya kufanya naye kikao, anataka milioni 100 plus kwa sababu timu hii, timu ya USM Alger, baada ya kuchukua Super Cup ya Afrika walimpandishia mshahara kutoka milioni 53 kwenda milioni 85, unanielewa? Kwa hiyo sasa hivi makocha wote wawili wako kwenye pepa ya CEO, wako kwenye pepa ya Salim Trageni Abda, which is which, yani huu nani wakwenda naye, waende na huyu kati ya Sven Vandenbroeck kwa ofa ambayo ameitoa na matakwa anayotaka kimkataba, au waende na Abdellah Benchikha wa US Alger ambaye ametaka milioni 100 na apartment Masaki. Kwa hiyo binafsi ni kwamba sasa hivi makocha tushawapata kwa wawili, mmoja ndio anapigiwa chapuo atatua ndani ya kikosi cha Simba, na kabla ya Jumapili kuna peji za Simba zitakuwa zishamtangaza kocha wa Simba na kocha wa viungo.
Kutokana na ushabiki wako, lakini pia umekuwa ukifuatilia masuala haya ya soka, CV ya kocha gani ambao unaona akija pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba itawapeleka katika nchi ya ahadi?
Abdellah Benchikha na CV kubwa sababu amechukua Super Cup ya Afrika, kachukua shirikisho, lakini Sven pia ni kocha mzuri kwa mimi kwa sababu ameijua Simba, kapita Simba, falsafa mpira wa Simba naujua, falsafa ya mpira wa Tanzania in general, hata wa Afrika naujua kwa sababu amehudumu Simba kwa muda mwaka mmoja, unanielewa? Sio mgeni wa mazingira, ukienda kucheza Kaitaba Kagera pale sio mgeni, ukienda kucheza Complex Manungu pale sio mgeni. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua Tanzania, jiografia, hali ya hewa anaijua, lakini wachezaji wa Simba na wafahamu falsafa yake, anajua Simba anataka nini, hata management ya Simba ameshaishi nao. Kwa hiyo tukurudi easy kwa yeye kutake the space na kuifanyia kazi na kupata faida kwa moja au nyingine, sababu tayari mazingira ni yale anafahamu kuliko huyu anayekuja mpya ambaye hajui Simba, hajui madhaifu ya Simba, ubora wa Simba, hajui wachezaji, hajui management na misingi yake inataka nini. Unanielewa?
Tulimuondoa mara ya kwanza katika kikosi, tunamrudisha tena. Yale ambayo alimuondoa katika mara ya kwanza ameweza kuyafanyia kazi, kipi ambacho ameweza kukiona wakaweza kumrudia tena kuja kukifundisha kikosi cha Simba?
In fact yeye hakuondolewa, isipokuwa yeye ndo aliondoka baada ya kupata ofa nono na FAR Rabat ya Morocco. Alipata ofa kubwa sana. Kwa hiyo binafsi makocha wameajiriwa kwa ajili ya kupata pesa. Kama anapata ofa nono asingebaki Simba, lazima aondoke. Kwa hiyo yeye ndo alitaka kuondoka na sio Simba kumuondoa. Kwa hiyo kama kocha alitaka yeye kuondoka kwa maslahi makubwa na anarejea kwa maslahi, ni jambo jema.
Ukiachana na kocha mkuu, sehemu nyingine ambako kumekuwa kukipigiwa sana kelele ni eneo la fitness, ambaye wanasimba mnamtaka ni mmoja kocha ambaye alikwisha kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna sababu za kuweza kumrudisha au tuweze kutafuta mwingine?
Arudi tu. Adel Zrane ni one of the best fitness coach ambaye yupo hapa Afrika, tunajua uzoefu wake, falsafa yeye, weledi, maarifa ambayo anayo, amehudumu na Simba kwa weledi mkubwa, na kipindi yeye yupo alikuwa anaona wachezaji wa Simba walikuwa na spidi, walikuwa hawahi kuchoka, fitness level yao ilikuwa level ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi kama narejea na kocha ya Simba ni mtu sahihi kuwepo katika kikosi cha Simba katika muda huu ambao tunakwenda kwenye group stage ambayo inatumia nguvu, akili, maarifa, mchezo wa kasi na mchezo wa kimbinu zaidi.
Tahadhari gani ambazo nazipa uongozi wa Simba katika kuelekea kumpata kocha mkuu ambaye ataenda kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Unajua scouting tofauti na scouting ya walimu tofauti na wachezaji. Walimu wanajulikana kwa profile kwamba fulani fulani kapita hapa, ukimchukua unajua, lakini tofauti na mchezaji. Kwa hiyo tahadhari ni kwamba waite mwalimu ambaye
Hawawezi kucheza direct kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao wanapenda kumiliki mpira, na hata wakati wanasajiliwa wamesajiliwa kwa sababu wana hizo tabia za kumiliki zaidi mpira kuliko kucheza sana direct, kiasi kwamba kwa Benchikha pia atakuja kukwama, lakini pia ukiangalia kidogo kwa Ibenge, kwa sababu Ibenge ana uwezo wa kucheza aina mbili za mpira, anaweza kucheza direct, anaweza kumiliki mpira, lakini pia ana uwezo wa kutengeneza timu ambayo haishambulii sana wala haizuii sana, lakini ina uwezo wa kupata matokeo. Yaani ni kocha fulani hivi ambaye ana uwezo wa kutengeneza wachezaji wake alafu wakaingia kwenye timu wakaenda kufanya vizuri, kiasi kwamba kwa uwezo wake anaweza kwenda kuisimamia Simba. Kwa Sven sasa hivi itakuwa ni ngumu kwa sababu Simba jinsi ilivyo ni timu ambayo wachezaji wake wengi wametumika muda mrefu sana, alafu pia umri wao umesogea, na Sven Vandenbroeck ni miongoni mwa makocha ambao wanapenda sana wachezaji ambao wana kasi, kuanzia timu ikienda kushambulia, lakini pia timu ikirudi kukaba. Wakati anaifundisha klabu ya Simba, Simba ilikuwa ni hatari sana kuanzia ikiwa inamiliki mpira na ikiwa haimiliki mpira, Kiasi kwamba wachezaji walikuwa wanatumia nguvu kubwa sana kuutafuta mpira wakati wanaupoteza, lakini walikuwa wanatumia nguvu kubwa sana kuulinda mpira wanavyokuwa nao na wanavyoendelea kumshambulia mtu, alikuwa anamshambulia mtu kwa spidi sana, na ndio maana Simba ilikuwa inashinda magoli mengi kwa sababu wanakulazimisha kufanya makosa. Sasa ile spidi ya Sven ambayo yeye anahitaji kwenye timu zake, kwenye klabu ya Simba kwa sasa hivi hawezi kuipata kutokana na umri wa wachezaji kuwa mkubwa zaidi. Yeah.
Kwa takwimu zako, ukiwa na kocha mzuri, lakini pia unahitaji kuwa na kocha fitness ambaye anakuwa anawafanya wachezaji wawe na fitness nao. Inatajwa kwamba aliyekuwa akihudumu ndani ya kikosi hicho akaweza kuondoshwa, huenda akarejea tena, na ukitazama mashabiki wa Simba ndiye ambaye mara nyingi wanamtaja kuweza kwamba ikiwafaa viongozi waweze kumrudisha.
Of course Adel Amrouche ni miongoni mwa, no, not Adel Amrouche da. Adel Zrane. Adel Zrane ni miongoni mwa makocha wazuri sana ambao kama Simba watawarudisha watakuwa wamefanikiwa kwa sababu ni miongoni mwa makocha wazuri sana wa viungo. Unajua mi eneo la kiungo ni sitamani kulitazama sana kwa sababu ubora wa mchezaji kwenye fitness level yake inatokana pia na namna ambavyo kocha mkuu anamfundisha. Anaweza akawa anafundishwa vizuri sana na kocha wa viungo, lakini kocha mkuu akashindwa namna ya kumtumia mchezaji. Maanake kocha mkuu akishindwa na kumtumia mchezaji, automatic hata ule mwalimu wa viungo hata kama anafanya kazi gani, bado ataonekana kama hakuna kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo Simba ilivyo, issue sio kutafuta tu kocha wa kiungo. Issue Simba kwanza ni kujivusha hapa ilipo, ifike dirisha kubwa la usajili, ifanye usajili wa maana, alafu ndo aanze kufikiria sasa kuhusu makocha wa viungo. Kwa sababu Simba ina wachezaji ambao sio tu hawako fiti, lakini pia umri wao kwa asilimia kubwa umeenda. Kwa hiyo hata kama atakuja mwalimu wa viungo gani, kuna vitu hawezi kuvifanya. Leo utafanya kitu gani kwa Saido Ntibazonkiza za miaka 36? Utafanya kitu gani? Yaani wewe mwalimu wa viungo utafanya kitu gani umrudishe Saido arudi kwenye njia?
Mbona Boko umri umeenda lakini
Ndio hapo nilikuwa na hesabu, yaani wao kina John Bocco, kina Erasto Nyoni, kina Saido Ntibazonkiza, kina Chama, sio kina Shomari Kapombe, yani umri umeshasogea. Kuna vitu hauwezi kuwaingizia tena. Simba watu ambao wanahitaji sasa hivi kocha wa viungo watengeneze vizuri kushirikiana na kocha mkuu ni watu kama kina Israel Patrick Mwenda, watu kama kina Duchu, tengeneze vizuri kushirikiana na kocha mkuu. Lakini leo ukisema eti umletee Saido Ntibazonkiza kocha mwingine wa viungo, atakuja kumuongezea nini? Kama mpaka huko alikokuwa mpaka sasa hivi ameshindwa kumaintain uwezo wake, manake ndo hawezi tena, ndo umri umeshaenda, weka pembeni, ingiza mtu mwingine. Kwa mimi moja ya vitu ambavyo navitazama kwa Simba sio tu kubadilisha benchi la ufundi kwa maana ya kocha mkuu na kocha wa viungo. Ninachokitazama mimi kwanza ni Simba wafanye kwanza usajili wa maana kabla hawajafikiria kwenda kuleta kocha wa viungo na kocha mkuu. Kwenye usajili ndo kuna shida. Simba wana wachezaji wengi wa daraja la kati, wakati mahitaji ya klabu ni makubwa kuliko uwezo wa wachezaji waliopo. Wakifanikiwa kupata wachezaji wengi ambao ni bora, wakatafuta sasa kocha wa viungo aje, tuone atakuja kufanya kitu gani sasa kwa hao wachezaji ili tuweze kuiona Simba ikibadilika. Yanga wabadilisha kocha wa viungo, wana kocha wa viungo mpya. Wewe umeona Yanga ikiyumba yumba? Hayumbi kwa sababu wachezaji wengi ni top qualities. Pokeo ya wachezaji ni makubwa. Wengi ni wako wana quality nzuri, lakini pia wengi wapo kwenye age nzuri. Kiasi kwamba unapo implement kitu kwake anakipokea kwa haraka na kinafanya kazi kwa haraka. Tofauti na klabu ya Simba ina wachezaji wengi ambao umri umekwenda, hata uwaingizie vitu gani ni ngumu kufanikiwa kwa haraka. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo mimi naviona kwa klabu ya Simba, wafanye kwanza usajili wa maana kabla ajenda, wafanye kwanza usajili wa maana kabla ajenda kuonyesha mambo mengine yote hayo.
Kuna kelele za mashabiki zinasikika mara nyingi sana, tunamtaka Juma Mgunda kwenye benchi la ufundi. Unahisi ana kipi cha ziada ambacho mashabiki wanakiona lakini viongozi hawakioni?
Unajua watu wanamkumbuka Mgunda kwa sababu wakati akiwa na klabu ya Simba kwenye michuano ya kimataifa alishinda mechi zake zote. Alishinda Angola kule home and away, akaja akashinda pia Malawi pale home and away, baadaye ndo akaja Robertinho. Na baada ya kuja Robertinho yeye akawa kama kocha msaidizi. Kiasi kwamba huwezi kumhukumu matokeo kwa matokeo ambayo mimi naona ni kocha. Mimi kwanza nilikuwa natamani yani Simba hata wasingeenda mbali sana. Wangemchukua tu Juma Mgunda na Suleimani Matola, alafu wakaacha wakawapa timu wamalize huu msimu, alafu baada ya hapo sasa ndo waanze kufikiria kuleta makocha wengine wa nje. Unajua makocha wa nje ana mambo mengi ambao wakati mwingine pia yanachangia kuitoa timu kwenye njia. Lakini kama mtu kama Mgunda ambaye anafahamu vizuri wachezaji na anaifahamu vizuri Simba na anafahamu mpira vizuri, mpira wa Tanzania, wangempa tu nafasi. Naamini kwamba angeivusha Simba salama msimu huu, na msimu unaokuja sasa ndo Simba angefikiria kwenda kuleta kocha mwingine.
Kwa kumalizia, kwenye ukurasa wako wa Insta na Stephane Aziz Ki, hebu tuelezee kidogo ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa nazungumzia tu nafasi ya wachezaji. Nilikuwa nasema of course mimi kwangu iko hivyo kwamba kama Faisal asingeondoka kwenye klabu ya Yanga, Azizi asingeweza kupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Bado angeendelea kukaa benchi mechi nyingi kuliko mechi za kucheza uwanjani. Quality ya Faisal na akili kubwa ya mpira alionayo bado ukimlinganisha na Aziz Ki ni vitu viwili tofauti. Bado Faisal Salum ana vitu vingi zaidi ambavyo anavifanya uwanjani ambavyo ni vizuri kuliko Stephane Aziz Ki. Tayari Yanga as a team imeimarika kwenye maeneo mengi kiasi kwamba hata Faisal angekuwepo kwenye klabu ya Yanga kwa msimu huu bado tungeona impact yake ingekuwa ni kubwa kuliko hata hii ambayo tunaiona kwa Aziz Ki. Kwa bahati mbaya tu tuna ile tabia ya kupenda sana wachezaji wa kigeni, lakini to me bado Faisal is the best than Stephane Aziz Ki.
Kuna dirisha la usajili ambalo bado msimu haujaweza kufikia, lakini kuna tetesi ambazo tayari zimekwisha kuanza kuzagaa. Watu wanasema asubuhi tumeamka tunaona wanasema Jean Baleke huenda akajiunga na Yanga, Moses Phiri huenda akajiunga na Yanga. Kuna za ndani ambazo huenda ambazo unao umeweza kupenyezewa.
Ninachokijua ni kwamba Jean Baleke amepata ofa kutoka Young Africans na ni pendekezo la moja kwa moja kutoka kwa kocha wa Young Africans. Yeye ndo amempendekeza Jean Baleke, na ukumbuke Jean Baleke kwenye klabu ya Simba yuko pale kwa mkopo akitokea klabu ya TP Mazembe. Kwa hiyo kuna uwezekano pengine hiyo transfer ikaja kufanyika kwa sababu haya sasa inakuja ni negotiation ya pande zote mbili. Kama mchezaji ataridhia na klabu na Mazembe wakaridhia kumuuza, wanaweza kwenda kumuuza. Kwa hiyo ni biashara ambayo ipo ambayo unaifahamu ipata, ingawa nilikuwa nasikia pia kwamba naye pia anahusishwa kujiunga na klabu ya Young Africans, ingawa sasa yule alikuwa anahusishwa kujiunga na klabu ya Young Africans baada ya wakati Robertinho yupo. Sasa hatujui kwamba baada ya Robertinho kuondoka ataendelea kusalia kwenye klabu ya Young Africans ama nini ambacho.